Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Sullivan Provost Boys Secondary School iliyoko Kibaha mkoa wa Pwani ni shule ya bweni ya wavulana. Inatangaza nafasi za kupokea wahamiaji kidato cha kwanza mpaka cha nne kwa mwaka 2024. Interviews zinaendelea kufanyika kila siku kuanzia saa 3 asubuhi isipokuwa siku ya Jumapili kwa gharama ya shilingi 20,000 tu. Shule ina mazingira mazuri sana ya kujisomea, ina walimu mahiri sana katika ufundishaji wanaowezesha wanafunzi kufaulu kwa 100% kwa michepuo ya science, biashara na sanaa. Masomo ya ziada Sullivan ndiyo nyumbani kwake, kama kilimo, biashara na michezo ni bure kabisa. Masomo mengine ya ziada, mwanafunzi atajifunza lugha ya Kichina na somo la muziki. Kwa maelezo zaidi tupigie simu namba 0754210812 au 0715210812. Kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana @SullivanProvostSchools au tutembelee kwenye website www.sullivanprovostschools.ac.tz. Sullivan Provost Boys Secondary School for quality education.
Kwa hiyo ni advantage kwa upande wa Young Africans kama atakwenda kufanikiwa kuweza kucheza na Mamelodi Sundowns.
Mimi kuna timu ambazo ukiniambia naweza nikawa naziona kwenye Mwananchi Day 2024-25 kutokana na ukaribu.
Kabisa.
Unajua kwenda kwa Mamelodi inaweza ikawa ni fasaha kwa sababu Yanga wanataka kufanya kile ambacho labda kimeshindikana kwa dhuluma ambayo imetokea.
Kabisa.
Lakini naona mfano baadhi ya klabu kama ASEC Mimosas ni klabu ambayo naiona kabisa kwenye Mwananchi ya msimu ambao unaofuata kutokana na ukaribu na pia hata tukiona biashara ya wachezaji.
Kabisa.
Lakini pia klabu kama TP Mazembe naiona tena kurudi Tanzania. Unajua kuna baadhi ya vilabu unavialika lakini unaweza kusema vinakuja kuharibu shughuli siku yenyewe husika. Mfano klabu kama Ahly ni klabu ambayo sawa watacheza mechi na watafanya majaribio ya squad yao mpya, lakini ni ngumu sana kuwafunga.
Kabisa.
Unaweza kushangaa unatoa draw hiyo siku au unapoteza hata kwa magoli machache, goli moja, goli mbili, moja. Tunaona mara kadhaa inatokea siku ya wananchi watu wanatia doa. Lakini pia klabu kama Mamelodi Sundowns watakuja wakiwa na squad mpya, sio squad ile ile, na pengine yawezekana tetesi ambazo zinaongelewa kuna baadhi ya wachezaji ambao wa upande wenu wakawa upande wao, lolote linaweza kutokea.
Kabisa. Likatokea.
Kwa hiyo mimi naona kuna baadhi ya vilabu kama ASEC Mimosas. Hujafikiria labda kwa asilimia kubwa kwa hiyo na ASEC ukatamani ije Tanzania? ASEC nao wana rekodi yao muda mrefu sana kucheza na Young Africans, labda tukianza kutazama kwenye mitandao.
Yes, ni moja kati ya timu ambayo ina ukaribu mkubwa sana na Young Africans, hususani kwenye mambo ya transfer market, namna ambavyo wameweza kufanya kwenye misimu ya hivi karibuni. Young Africans wamemchukua Stephane Aziz Ki kutoka ASEC Mimosas, wamemchukua Pacome huyu kutoka ASEC Mimosas, Yao Kouassi kutoka ASEC Mimosas. Kwa hiyo tayari unaona kuna ukaribu tayari ambao ulishatengenezwa kati ya Young Africans na ASEC Mimosas. Na tumeona hawa wachezaji wote watatu, Engineer mwenyewe ndo aliweza kuwafuata Ivory Coast kuweza kuzungumza nao na uongozi wa ASEC Mimosas na umeweza kuridhia. Hususani kwa Stephane Aziz Ki ilikuwa ni moja kati ya mchezaji ambaye bado alikuwa na mkataba na ASEC Mimosas.
Yeah.
Kiasi cha fedha nyingi kimetumika takribani zaidi ya shilingi milioni 600 kumpata Stephane Aziz Ki. Kwa hiyo unaona kwamba kulikuwa tayari na mazungumzo ya uongozi kati ya Young Africans na ASEC Mimosas na Stephane Aziz Ki mwenyewe mpaka kukubali kuja Tanzania. Lakini pia tunaona Pacome naye pia ni mchezaji vile vile kutoka ASEC Mimosas ambaye alikuwa na mkataba na alikuwa MVP, na Stephane Aziz Ki naye alikuwa MVP. Tazama, timu inakuachia wachezaji wao bora wa ligi kwenda kwenye timu yako. Kitu kikubwa hapo, mbali na pesa, basi ujue kuna ukaribu mzuri sana, ndio maana wao wanakubali kuweza kumwachia mchezaji kuja kwako, kwa sababu wana imani kabisa watapata pesa, lakini pia wao wana academy ya kuona namna gani ambavyo watakwenda kureplace ile nafasi ya mchezaji ambaye ameondoka. Kwa hiyo kama ASEC Mimosas ataweza kuja Tanzania kucheza na Young Africans, pia ni advantage kwa sababu ni timu ambayo msimu huu imeishia kwenye hatua ya robo finali ya ligi ya mabingwa barani Afrika walivyoweza kutolewa.
Lakini tumeona msimu uliopita nao pia iliweza kufika kwenye hatua ya nusu finali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Lakini pia ndio timu ambazo pia zina upinzani mkubwa sana. Tumeona kwenye hatua ya makundi, kwenye kundi ambalo walikuwepo Simba Sports Club, wao ndio walitoka top kinara wa msimamo kwenye kundi lao. Kwa unaona ni timu ambayo ina ushindani mkubwa sana, japo inakuwa inauza wachezaji wengi zaidi. Kwa Young Africans, either Mamelodi, either ASEC Mimosas, zote ni timu ambazo zenye ushindani. Lakini kikubwa zaidi itadependi Young Africans wao wanahitaji nini. Je, wanahitaji kikosi ambacho wanahitaji timu pinzani ambayo yenye ubora na itakwenda kuwapa ushindani mkubwa zaidi, au wanahitaji kuweza kuwafurahisha mashabiki wao kuona kikosi chao kipya cha msimu. Kama ni hivyo, ni bora ucheze hata na timu ya ndani hapa. Kama unahitaji kuweza kufurahisha mashabiki, ni bora ucheze na timu ya ligi kuu ya NBC.
Watu wanataka kimataifa.
Sasa kama kimataifa, Babu Ali, timu inaigharamikia kila kitu, kwa nini usilete timu ambayo itakupa ushindani kwa kiasi kikubwa kabisa, itakupa ladha ya fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika, itakupa ladha ya nusu fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika, na wewe sasa kukompea namna gani ambavyo utakwenda kuweza kupambana nao, namna gani ambavyo utakwenda kuweza kuwapa challenge.
Yaani watu akili zao kisha kuja timu ya kimataifa wanaamini hii ni timu kubwa. Mfano sasa hivi inaenda Swabezi kutokana na ubora wao, labda kwa vile hawakufanya vizuri katika mechi ya mwisho. Mfano unawaleta Jwaneng Galaxy na Dar es Salaam Young Africans. Kuna mashabiki mindset zao wanajua kwamba Jwaneng Galaxy lazima tumpige. Kwa hiyo mapema tunajaza uwanja Benjamin Mkapa, tunaenda kufurahi, tutakunywa zetu mitungi huku tukifurahi, tunatoka hapo tunaimba, yule aliyosajiliwa fulani noma yule, umeona? Kwa hiyo mashabiki wanataka, ndio maana hata kwenye mechi hizi za ligi ya mabingwa sometimes bila kufanya hamasa ya kutosha, mtu akiamini hii timu ni ngumu, mwingine aje uwanjani. Lakini akiamini robo finali tutacheza na nani? Labda anaambiwa robo finali tutacheza na Jwaneng Galaxy. Mapema tunaenda uwanjani. Yeye anataka kwenda uwanjani kufurahi, sio kuipima timu yake.
Hata kwa Mamelodi Sundowns, Babu Ali, furaha iko pale pale. Kikubwa unaangalia, je, squad yako imejipanga kinamna gani kwenda kuwa challenge Mamelodi Sundowns. Na kitu kikubwa zaidi mimi ninachoamini kwamba kwenye michezo kama hii, cha kwanza klabu inatengeneza mapato, mashabiki waga wanaojaza uwanja, lakini pia cha pili ni kuweza kutazama wachezaji wao ambao wamesajiliwa kwenye msimu mpya, lakini cha tatu ni burudani, mashabiki waweze kupata burudani. Lakini naamini kwamba unapokutana na timu ambayo sawa ni dhaifu, alafu unakwenda kucheza nayo, mmepiga hata bao 5 Babu Ali, mashabiki wana enjoy, lakini mashabiki hao hao ambao wana enjoy leo, kesho mkitolewa kwenye hatua za awali kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika, ndio watakuwa wa kwanza kuweza kuwasema vibaya uongozi kwamba pre-season haikuwa vizuri, pre-season imetuletea timu ambayo ni nyepesi. Kwa hiyo ni bora zaidi Young Africans walete timu ngumu zaidi ili wapate testi ya ugumu wa ligi ya mabingwa barani Afrika, na wanaimani kwamba akiweza kutoa challenge kubwa zaidi ndio wao watakavyojirahisishia kwenye maandalizi yao kuelekea kwenye msimu ujao, kuhakikisha kwamba anakwenda kutoboa robo finali kwenda kwenye hatua ya nusu finali. Au Babu Ali, natamani kwamba kuiona Asas Djibouti kuja kurejea na Young Africans wacheze Mwananchi Day. Sitakuwa kama ni kitu ambacho watu wengi wanafahamu bwana, matokeo yatakuwa ni mazuri zaidi kwa upande wetu.
Mashabiki wataforce sasa wale goli 10, maana walikula 5. Sasa hivi kikosi cha kwanza kitachocheza lazima kipate goli 5, kikosi cha pili kipate goli 5.
Yes, lakini mimi naamini kwamba kama Young Africans watakwenda kuweza kuwaleta Mamelodi Sundowns, cha kwanza hii mechi itakuwa na test ya aina yake. Unajua mashabiki wengi wa Young Africans hivi sasa wanaamini kwamba kutolewa na Mamelodi kwamba wao walikuwa na kiwango bora zaidi kuliko Mamelodi. Yaani wanaamini kwamba wana uwezo wa kuweza kupambana na timu yoyote ile barani Afrika na wakaweza kuitoa. Uwezo huo upo kimbinu zaidi, lakini kwenye upande wa level ni tofauti. Yanga sasa hivi inaweza kupambana na timu yoyote ile barani Afrika na ikaweza kupata matokeo, lakini tukija kwenye makaratasi level ni tofauti, waweze kukubali hilo. Kwa hiyo mechi kama Young Africans watakwenda kufanikiwa, cha kwanza hakuna shabiki wa Young Africans atakayekwenda kubaki nyumbani kutokwenda kuishuhudia Mamelodi Sundowns wakicheza na Young Africans. Ni mechi ya kirafiki, lakini itakuwa ni mechi ya kisasi kwa sababu Young Africans wanahitaji kuweza kuwalipia kisasi Mamelodi Sundowns kwa kuweza kuwatoa kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika. Na kuwatoa Young Africans, wanaamini hawajatolewa kwa fair, wanaamini kwamba ametolewa kwa dhuluma, japo kulikuwa na mikwaju ya penalty. Kama Young Africans walikuwa wafanisi na bora zaidi, kwa nini kwenye mikwaju ya penalty wasingeweza kutoboa? Ndio kitu ambacho kinaleta Uzuri au ladha ya huu mchezo wa Mwananchi Day kama kweli Young Africans watakwenda kuwaleta Mamelodi Sundowns katika uwanja wa Benjamin Mkapa.
Hivi itakuja kutokea siku timu zetu zikaalikana zenyewe, labda one day Young Africans mgeni wao kwenye Mwananchi Day anakuwa Simba Sports Club, kutokana na Simba ana mafanikio ya kwenda klabu bingwa mpaka hatua ambayo aliishia wao labda msimu huu robo finali, na Yanga ifika robo finali, tunaenda kujipima na watani wetu Simba Sports Club. Itafikia siku moja huko?
Kwangu mimi ni jambo ambalo kwenye football inawezekana, lakini kwenye watani wa jadi Babu Ali ni ngumu sana kuweza kuona Young Africans na Simba wanacheza michezo ya kirafiki. Ni ngumu mno kweli kweli. Yani hata atokee yes, yani hata atokee tajiri mmoja aseme bwana naweka hizi milioni 100 waweze kugombania.
Wataishia kucheza mashabiki tu.
Ni ngumu sana Babu Ali. Inatokea tu kwenye michuano ya TFF ambayo wanaifahamu kuona namna gani ambavyo wanakwenda kucheza, na hii kwa sababu ipo kikanuni chini ya TFF, na ndio maana unaona kwenye ngao ya jamii wanakutana Simba na Yanga wanacheza. Unaona kwenye michuano ya ligi kuu tunaona michuano ya Azam Sports Federation Cup kwa sababu ipo kikanuni. Lakini pia ni wazo one day kama itawezekana timu moja iweze kumwalika mwenzie, maana
Si mnajipima wote, mnacheza huko kwa wakubwa. Kwa nini uitoe timu kwa ndege wapi? Unailipia tu kambi, labda Simba au Yanga. Simba anamhitaji Yanga, anailipia maandalizi ya kambi, wanatinga pale.
sasa maumivu, tatizo maumivu ya kuweza kupoteza ikitokea watani.
Kwa hiyo bora ukafungwe na Mamelodi au ukafungwe na Esperance, lakini sio Simba au Yanga.
Wapo mashabiki wa Simba na Yanga ambao wanaamini ni bora asipoteze na mtani wake, ni bora apoteze ubingwa. Sio, umeelewa Babu Ali? Ni bora apoteze ubingwa na sio kupoteza dhidi ya mtani wake. Yaani maumivu yake ni makubwa kuliko kuweza kukosa ubingwa wa ligi kuu ya NBC. Kwa hiyo ni ngumu zaidi kuweza kuwaona Yanga na Simba akicheza katika mchezo wa kirafiki, afu rafiki timu moja ndio iwe na sherehe yake muhimu
Kwa sababu unaweza ukalika Azam. Azam ni timu kubwa, lakini sasa Azam tunajipima kwenye CAF Champions League tupoishia.
kabisa.
Azam hajacheza hapo, lakini ana timu nzuri. Ana wachezaji ambao wana quality nzuri.
Na siku zote ndio maana unajua kwa nini wanaalika timu kutoka nje ya Tanzania, ni kuweza kutafuta testa tofauti zaidi. Kwa sababu kwenye michezo ya ligi kuu Azam wanakutana nao, Simba wanakutana nao, na wanajuana namna gani ambavyo wanacheza hapa nyumbani. Na ndio maana wanatafuta timu nje ya Tanzania kuweza kupata testa. Kwa hiyo so far na imani kwamba kama itatokea kwenye upande wa football inaweza kutokea Simba na Yanga kuweza kukutana, lakini kwa haraka haraka kwa kasumba za watani wa jadi sidhani kama itakwenda kutokea, kwa sababu si rahisi sana Simba na Yanga kuweza kukutana katika michezo ya kirafiki Babu Ali. Ladies and gentlemen, leo niko hapa kuweza kuwatambulisha ofisi yetu mpya, ni chimbo letu jipya la J&R Mtita Unisex Saloon. Kama unatoka Twangoma, kama unatoka Mbagala unaelekea Kigamboni, au unatoka Mkuranga Kongowe kuelekea Kigamboni, fika maeneo ya Big Shangwe, ndipo ambapo ofisi yetu mpya ilipo. Ikiwa umetoka Kigamboni ama feri kuelekea Kibada, kuelekea Kongowe, kuelekea Mbagala, shuka kwenye kituo cha Big Shangwe. Ukifika hapa ndipo utakapoona ofisi yetu kubwa ya J&R Mtita Unisex Saluni ndani ya Shell ya Camel Oil. Ndipo ambapo utakwenda kupata madini ambayo yanakwenda kukutengenezea engo za wewe mteja wetu kuweza kupendeza. Bei nafuu sana kama ambavyo nafahamu, ni nguvu ya buku mbili tu, lakini wale wenzangu na mimi kuosha ni bure, yani free watch. Haya ni mandhari ya ndani, na hapa unavyonitazama ni sehemu ya furniture za kisasa za wateja wetu kuweza kusubiria huduma endapo foreni inatokea. Hii ni meza special kwako wewe mteja wetu kwa ajili ya kuweza kupata huduma bora zaidi. Lakini pia tuna seti kwamba kila table ya mteja wetu Ana TV ya kuweza kutazama kipindi chochote kile ambacho anahitaji. Kwa wale wenzangu na mimi wapenda michezo, unaweza kutazama michezo ya hapa nyumbani Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Mbali na hilo, tuna vifaa vya kisasa zaidi, na hii ni mashine. Mashine hii ni ya kimataifa, ni wireless mashine, ndizo tunazozitumia hapa kuweza kupatia wewe huduma bora zaidi. Hizi mashine hata umeme ukikatika, wala sisi sio shida zetu. Mbali na hilo, tuna wataalamu ambao wamebobea zaidi kuweza kutoa huduma bora zaidi ya kuweza kuzingatia engo. Hapa tunasema bei za kizawa, karibu pendeze.